Hii ni Bonga Bonga. Unataka kubonga? Je, unataka kubonga kuhusu nini? Hata mimi nibonge kuhusiana na Diamond Platnumz. Na story ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ni video ambayo aliishoot Diamond Platnumz akiwa na wanawake wawili tofauti katika the same bed. Na clip ya kwanza inamuonyesha Diamond Platnumz yuko na mwanamke wa kizungu, lakini clip ya pili inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Hamisa Mobetto. Video hii imezua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii na watu wameonekana kumdisi sana Diamond, pia wameonekana kumdisi sana Hamisa Mobetto kutokana na issue ambayo imeendelea katikati yao. Lakini wakati story hiyo ikiendelea katika mitandao ya kijamii, katika ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ameposti picha kama tatu kwa siku ya leo, na picha ya kwanza ikimuonyesha kama wako kwenye meeting fulani hivi na kuandika caption ifuatayo: Super B meeting with Boa Bank, what a great Monday, na kasuti kangu hapo kama sio mie wa jana vile, work hard and pray harder. Hiyo ni caption ambayo aliandika kwenye picha hii ya kwanza ambayo aliposti Diamond Platnumz, ambayo inaonekana kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii, na sijui ni deal gani ambayo Diamond anataka kusaini na Boa Bank, lakini kutokana na picha ambayo ameiposti inaonyesha kuna kitu kikubwa ambacho anataka kufanya na Boa Bank. Lakini posti ya pili ambayo ameiposti Diamond Platnumz na kuandika caption ambayo ina utata kidogo ni hii ambayo ameposti clip ya Kwangwaru na kuandika caption ifuatayo: ila BASATA Mungu anawaona, hadi inama inama tunajiinamia wenyewe jamani, hashtag Kwangwaru. Hiyo ni caption ambayo aliposti Diamond katika ukurasa wake wa Instagram, na kwa posti hiyo imezua comment nyingi sana kutoka kwa mashabiki kwenda kwa Diamond Platnumz. Lakini posti ya tatu ni hii ambayo Diamond Platnumz aliposti picha nyingine ambayo pia yuko kwenye meeting na kuandika caption ifuatayo: another productivity meeting with StarTimes today. What number do you think Wasafi TV will be on StarTimes decoder? Hiyo ni caption ambayo aliandika kuhusiana na Wasafi TV kupatikana katika StarTimes decoder. Basi hizo ni posti tatu ambazo aliziposti Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram, ambazo pia zimewashtua mashabiki wake na kufanya waingie sana katika page yake na kucomment vitu vingi katika page yake ya Instagram. Ulikuwa na mimi Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakudondoshea mastori kibao ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Ciao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.